Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 10, somo lisemalo kwa nini kusubiri? Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Na tupande mara moja tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Hesabu 13 mstari wa 30. Imani ya Caleb kwa Mungu ndiyo iliyompa ujasiri. Ndiyo ilimwezesha kusimama kwa ujasiri na kwa uthabiti katika utetezi wa haki kutoka katika chanzo kile kile kitukufu, Jenerali mkuu wa majeshi ya mbinguni. Kila askari wa kweli wa msalaba wa Kristo inabidi apokee nguvu na ujasiri wa kushinda vikwazo ambavyo mara nyingi huonekana kuwa haviwezi kushindwa. Wale ambao wangependa kutenda wajibu wao ni lazima daima wawe tayari kusema maneno ambayo Mungu anawapa, na wala si maneno ya shaka, ya kukatisha tamaa na ya kukosa matumaini. Wakati ambapo wale wenye shaka wanazungumza juu ya mambo ya kutowezekana, wakati wanapotetemeka juu ya wazo la kuta ndefu na majitu yenye nguvu, hebu akina Caleb waaminifu ambao wana roho nyingine wajitokeze mbele. Ukweli ule wa Mungu unaoleta wokovu utasonga mbele kwenda kwa watu ikiwa wachungaji na waumini bayana hawataikinga njia yake, kama walivyofanya wapelelezi wale wasio waaminifu. Mawakala wanadamu wanapaswa kutumiwa katika kazi hii. Bidii na nguvu inabidi zizidishwe. Vipaji ambavyo vinashika kutu kutokana na kutokufanya kazi ni lazima vishinikizwe katika huduma. Sauti ambayo ingesema, subiri, usiruhusu mizigo kuwekwa juu yako, ni sauti ya wapelelezi wale waoga. Tunawataka kina Caleb sasa ambao watasonga kwenda katika mstari wa mbele, watawala katika Israeli ambao kwa maneno ya ujasiri watatoa ripoti yenye nguvu kuunga mkono hatua ya papo hapo. Wakati watu wenye ubinafsi, wanaopenda starehe, waliokumbwa na hofu, wakiyaogopa majitu marefu na kuta zisizoweza kufikiwa, wanapopiga kelele za kutaka kurudi nyuma, hebu sauti za kina Caleb zisikike, hata kama wale waoga watasimama wakiwa na mawe mikononi mwao, tayari kuwapiga kwa sababu ya ushuhuda wao wa kweli. Wale wasioamini wanapoidharau neno la Mungu, ndipo akina Caleb waaminifu wanapoitwa. Ni wakati huo ndipo watakaposimama imara katika nafasi yao ya wajibu, pasipo majivuno na bila kuyumba kwa sababu ya kulaumiwa. Wapelelezi wale wasioamini walisimama tayari kumwangamiza Caleb. Aliona mawe mikononi mwa wale ambao walikuwa wameleta ripoti ya uongo. Lakini hili alikumwogofya. Alikuwa na ujumbe na alipaswa kuutoa. Roho hiyo hiyo itadhihirishwa leo na wale ambao ni wa kweli kwa Mungu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kwa nini kusubiri? Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kwamba tunapokuwa na imani kwako inatupasa kuidhihirisha imani hiyo bila kuangalia watu wanaotuzunguka ni wa hatari kiasi gani, bali tuamini kuwa wewe upo pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole,